Is right, completely what is right. And that I mean what is right and nothing wrong. Because whenever you indulge yourself in doing wrong doings, my brother, my sister, you'll be wasting time, because time is of essence, and time is of great value, and time so far is not on our side. Time has gone and time is moving so fast. It is so moving so fast. Days are moving so fast and years are passing by. Kwa hivyo kama vile tunavyoona miaka inakimbia, siku zinakimbia mno, masaa yanakimbia. Kunapokucha asubuhi unashangaa kwa muda mchache hivi unaona noonday imefika, na tena unapata kwa muda ambayo si mwingi unakuta jioni ishafika. Hiyo inamaanisha nini mpendwa? Inaashiria kurudi kwa mwana wa Adamu, inaashiria kurudi kwa mwana wa Adamu, maana mambo yanaenda mbio, mambo yanaenda haraka sana, ambapo inatufundisha sisi, mimi na wewe, tuanze kujiandaa maalumu, tuanze kujiandaa kisawasawa, kwa sababu wakati wowote mwana wa Adamu anaweza pisha na kurudi kulinyakua kanisa lake na kwenda hewani. Na kwa hivyo, kwa sababu unabii wote ulishanenwa, unabii wa manabii wa kwanza ulionena kuhusu kurudi kwa mwana wa Adamu ulishatimia, ulishatimia, na mwisho mwisho inaendelea ikitimilika. Na kwa hivyo kama unasoma maandiko ya Danieli na ukasoma maandiko ya Yeremia, mambo ya Isaya, utakuta ya kwamba unabii ulionenwa sasa unatimia na unatimia kwa haraka sana, mtu wa Mungu. Na kwa hivyo nimetumwa ili nikaweze kukuzungumzia, na nipe moyo wako, nipe roho yako na mawazo na hata akili zako, ili upate kulifahamu hili ya kwamba we are running out of time. Time is no longer on our side. So never indulge yourself in things of the world, because the world is passing. The world is passing away, but the word of God shall remain forever. Kwa hivyo karibu sana kwa ajili ya neno la usiku wa leo. Ni wakati wa wewe kuukomboa wakati. Nitaanza na maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso 5. Nitasoma Waefeso 5, Waefeso 5 na nitaanza na mstari wa 15 mpaka 17. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waefeso 5 mlango wa 5 mstari wa 15 mpaka 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemesana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linashangaza na ni jambo ambalo linatuandaa na ni jambo ama ni neno ambalo linatuandaa na kutuhatarisha, linatuhatarisha ya kwamba basi tusienende kama watu wasiojielewa, wasiojifahamu, maana ni wakati wa kuukomboa wakati, ni muda wa kuukomboa wakati. Tutaukomboa wakati namna gani, mtu wa Mungu ambao unanisikiliza katika platform ya usiku wa leo? Utaukomboa wakati kwa namna gani? Nataka unielewe vizuri, maana sio wakati wa kujichanganya, sio wakati wa kujichanganya. Kama umeamua ni kufuata mwangaza, fuateni mwangaza to the latter, fuateni mwangaza mpaka mwisho.
Usije ukasema nimefuata mwangaza sana na kwa hivyo sasa wacha nikaingie giza kiasi ili nikaweze kubalance. Unajua watu wanatumia lugha aina hiyo ya kwamba wana balance. Wakati mwingine ameenda sana katika mwangaza na kwa hivyo anasikia ni kama aingie gizani kidogo ili akabalance mambo. Kwa Mungu mpendwa, hakuna balancing of such a things. When you have chosen the right way, when you have chosen light, follow light to the end. Because if you do not do that, the devil is at large. The devil is at large. Shetani amefunguliwa na shetani ameachiliwa ili akawadanganye wengi, akawadanganye wengi. Kwa hivyo sije ukawa mmoja wao utakapojichanganya kidogo na akapate fursa, akapate mwanya wa kukuchanganya mpaka ujikute hauko tena katika njia iliyo sahihi, na unajua the consequences za kufanya nini, za kutoweka katika njia ama katika realm ya Baba Mungu. Ukishatoweka, elewa ya kwamba ahadi zake zote ambazo ameahidi watakatifu na wateule kuzipokea, hautaweza kuzipokea. Kwa maana ahadi za Bwana ni za milele, lakini ahadi za Bwana ni za watakatifu, ni za wana wa Mungu, ni za wateule, wala sio wapakani wala wakafiri wala wanaojichanganya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka unishike vizuri hili neno ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda katika hali hii. Ningependa nikafafanue tu kiasi tu, tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, maana ninaangalia ulimwengu tuliomo, ninaangalia vile ambavyo kanisa la sasa linajipeleka, ninaangalia vile ambavyo Christianity ya sasa inavyoonekana. Mtu wa Mungu, it has lost the meaning completely. It has lost the meaning. It is no longer Christianity, but it is the world in Christianity. I don't know what we can call it, because imejichanganya, haina sura tena ya kina Petro, haina sura tena ya disciples, haina sura tena ya mitume, haina sura tena ya manabii waliotutangulia. Maana manabii na mitume na wanafunzi walifuata neno kikamilifu na kuonyana na kushauriana na kukemeana mahali kuna mmoja amekosea, walikemeana hadharani. Wacha saa hizi watu wanasema umekosa kumkemea, umekosa kumwambia mbele ya watu, umekosa kumshambulia mbele ya watu. Mtu wa Mungu, ilikuwa inafanywa hadharani, ndiposa mtu akaogope kufanya dhambi na kujichanganya, na baadaye kuja kanisani na kusema Bwana Bwana. Mtu wa Mungu, saa hizi ukiangalia sura ya kanisa la kisasa kuna hatari, kuna sura mbili, kuna sura changanya, kuna sura isiyoeleweka, kuna sura ambayo isiyofahamika, ambayo Wakristo wengi wa sasa wamevikwa sura ya shetani, wamevikwa sura ya malaika wa giza, na tena wamevikwa sura ya malaika wa nuru. Kwa hiyo ni hatari mno, ni hatari. Kanisa liko katikati ama katika hali ya hatari ya kutapikwa kutoka mdomoni mwa Mungu. Na kwa hivyo kama limetapikwa, basi mwisho utakuwa nini? Itakuwa ni balaa, mwisho itakuwa ni kilio, mwisho itakuwa ni kuomboleza, itakuwa ni kusaka meno. Mtu wa Mungu, nisikize vizuri, tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Tusienende kama watu wasiokuwa na akili, wasiokuwa na hekima, kwa kujichanganya changanya, maana we have taken the entire world into the church. Watch out. Watch out that you don't enter the church with your old worldliness. Usichukue ulimwengu wa giza wote ukatoka nao nje ukaingia nao kanisani. Kanisa, Yesu alituonya akasema, jikane kwanza, kisha jitwike msalaba na unifuate. Kwanza ni kujikana. Repent of every sin. Confess every sin to one another. Yani funguka moyo, ukatubu yote, ukaachilie yote.
Ya kwamba usije watu wanakuangalia wanaona ndani mwako sura mbili, hawaoni utakatifu, lakini wanaona mtu anaenda kanisani na tena wanaona mtu mwizi, wanaona mtu anaenda kanisani na tena wanaona msherati, wanaona mtu anaenda kanisani kisha tena wanaona muongo, wanaona mtu anaenda kanisani kisha wanaona mlaghai, wanaona mtu anaenda kanisani kisha tena wanaona mkomvi, wanaona mtu anaenda kanisani kisha tena wanaona mtu ambaye ni wa kupiganisha watu, yaani wanaona mtu wa hasira hadi Jumapili wanamuona kanisani. Yaani hauonyeshi sura halisi ya utakatifu, hauonyeshi sura halisi ya mteule. Hivyo ndio sasa tunaonywa mapema tukiambiwa, angalieni sana namna mnavyoenenda. Oh my God. Mungu atusaidie na Mungu atusamee na Mungu atupalilie ili akatupe sura kamili, ili akatupe mwelekeo ulio kamili utakaotuwezesha kuingia katika ahadi za Bwana. Maana ahadi za Bwana ndio tusipokee, ndio tusifurahie na tuweze kula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, ni wakati unajitokeza na sura kamili ya Kristo, unajitokeza na sura ya utakatifu, unajitokeza na sura ya ukamilifu, unajitokeza na sura ya kweli na haki ikitendeka ndani mwako. Lakini kama wewe ni changanya changanya, mtu wa Mungu, popote ulipo, nataka nikuahidi mapema ama nikuonye kwamba ahadi za Bwana za kubarikiwa, ahadi za Bwana zinazopatikana katika maandiko matakatifu ya Deuteronomy 28, mtu wa Mungu, huwezi ukapatana nazo, huwezi ukapatana nazo iwapo haujabadilika mienendo yako, iwapo haujajikana, iwapo haujaungama na ukaamua msimamo mmoja wa kufuatana na Kristo na kuambatana na Kristo na kuyatenda mapenzi ya Baba wetu aliye mbinguni. Kuingia katika ahadi za kubarikiwa ni lazima uwe mkamilifu, ni lazima uwe mweupe kama theluji, ni lazima utembee katika haki, ni lazima useme ya kweli, na kama kweli haimo ndani mwako, ahadi za Bwana zitakuponyoka. Na kwa hivyo nakuja kukuonya mapema, mtu wa Mungu. Ninapokuonya nachionya na mimi, maana Biblia inasema Biblia ni upanga unaokata kuwili. Kwa hivyo ninapokukata hata nachikata na mimi. Kwa hivyo tuonyeke sisi wote ya kwamba katika kuanzia sasa na kuendelea mbele, usiwe na sura mbili katika utakatifu wako, usiwe na sura mbili katika wokovu wako. Amua kama ni Kristo ni Kristo, na kama ni shetani awe ni shetani, lakini usichanganye hao wawili, maana utaishia njiani. Mungu akusaidie na akutende mema wakati unapoendelea kufanya maamuzi yaliyo bora, ili kesho hii ukatokezee mpaka mbingu ikashangilie na kwa ajili ya ahadi za Bwana ndani ya maisha yako. Akasema nini? Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, maana zamani tuliomo sasa, yaani wakati huu tuliomo ni wakati na nyakati za uovu, nyakati ambazo maovu yamekithiri, maovu yameongezeka. Watu saizi upendo umepoa, watu ni kumalizana, watu ni kuangamizana, watu ni kukulana wenyewe kwa wenyewe na kuangamizana hata familia. Unakuta watu wanainukiana na ni familia moja na wanamalizana. Ni kwa sababu gani? Upendo wa wengi umepoa. Kwa hivyo lazima tunapoishi kati yao, because tunaishi katikati ya mbwa mwitu, katikati ya waongo, katikati ya washerati, katikati ya wauaji, tunaishi katikati yao. Jueni namna ya kukaa katikati yao na hekima, namna ya kukaa katikati yao na hekima, kwa njia ya hekima. Usikae kiupumbavu usichokamalizwa kabla ya wakati wako. Usikae mzuri sana usichokamalizwa kabla ya wakati wako, bali iweni na hekima, maana hekima itakufundisha namna ya kuenenda kati ya kisasi cha sasa. Hekima itakufundisha namna ya kufanya mambo. Hautafanya mambo kiholela, hautafanya mambo kijinga, hautafanya mambo kiupumbavu. Utakuwa mtu ambaye ni wise, mtu ambaye aliye na hekima. Utafakari kwanza, ufikiria kwanza, anakuwa na the second thought, yani think twice before you leap. Kabla yani usiamue tu na kufanya kitu kwa hasira ama kwa hamaki ama ni na hiyo kelele yako mapema mapema, unataka kuwahi kitu na haujafikiria matokeo yake ni nini. Kwanza iweni mtu ambaye ana hekima, ambapo utatafakari na kufikiria hili jambo nikilitenda Mwisho wake utamtukuza Mungu ama mwisho wake utamuinua shetani? Ukishagundua ya kwamba nikifanya hivi nitakuwa namuinua shetani, hepa mara moja, toka mahali pale, anza kukeuka, ingia kule ambako utafanya jambo mwisho likatukuze mbingu ya Bwana na likamtukuze Bwana wetu Yesu Kristo aliyejitolea mwangani, aliyejitolea ili kutufia na kutukomboa kwa damu ya dhamana. So time is running out, my brother, my sister. We have no time to waste in sin anymore. We have no time to waste in lukewarmness no more. Mambo ya kwenda si moto si baridi, vuguvugu, hiyo wakati umekwisha. Mtu wa Mungu, amua, amua kabisa. Kama ni kufuata Kristo, shika Kristo kabisa, kaa ndani mwako, akae ndani mwako. Kama ni kumtumikia shetani na dunia, basi jichovye ndani ya dunia kabisa, na wala hata usiwahi sikika na wala usiwahi eleweka ati hata na wewe huingia kanisani, maana watu wataanza kukuona vingine, wataanza kukusoma unikana kwamba wewe si ndege na wewe si mnyama. Sasa wanashindwa kujua tumuite mnyama ama tumuite ndege. Itakuwa ni aibu kwetu, itakuwa ni aibu kwa fraternity ya watakatifu, ya fraternity ya Wakristo ambao wameamua kweli kubeba msalaba na kufuata Kristo Yesu. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Ni wakati wa kukomboa wakati, ni muda wa kukomboa wakati. Tunapofanya kila tunachofanya, kama umeamua you want a charity, labda kusaidia watu, kusimama na watu katika shida zao, kuwatetea na kuwapigania, wapiganie kana kwamba utawapigania tena. Kama ni kuwalisha, walishe kana kwamba hutawalisha tena. Kama ni kuwavika, wavike kana kwamba hutavika tena. Yaani jambo unalofanya ambalo unajua linamuinua Bwana, ambalo unajua linamtukuza Mungu, fanyeni na moyo wote, fanyeni na moyo wote, maana utakuja kuulizwa wakati moja. Bwana Yesu akiuliza katika kitabu cha Mathayo 25 akisema, nilikuwa na kina nini na kiu, mkanipa maji nikanywa, nilikuwa na njaa mkanipa chakula nikavaa, nilikuwa uji mkanipa mavazi nikavaa. Huu ndio wakati wa kutekeleza hayo yote, ndiposa wakati huo utakapofika tuweze kuinuliwa, tuweze kunini kutukuzwa naye Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakayetutukuza baada ya sisi kufanya yaliyo mema na kutekeleza kabisa wajibu ambao ametuachia humu duniani. Huu sio wakati wa kulewa, huu si wakati wa kuonjaonja, huu si wakati wa kusherati, huu si wakati wa kufanya nini, wa kusini. Ni wakati wa kuwa focused katika Kristo Yesu na kuyatenda yaliyo mapenzi ya Baba wetu aliye mbinguni. Hey, my God. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Are we together? Kama tuko pamoja, wacha nione kwa ishara. Kama tuko pamoja ndio nikasonge kwingine, maana yawezekana labda kuna watu wamelala ama wamesinzia. Wacha nione. Asante, asante, asante. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Ni wakati wa kukomboa wakati. It's our highest time that we reason out and we reason twice tuone, are we saving our time? Are we redeeming our time? Or we are using our time anyhowly? Anyhowly. We don't want, hatutaki kufananishwa na ule kijana mtoto mpotevu, the prodigal son, ambaye alipotea na baada ya kupotea muda wake mwingi akauchukua kujienjoy, yani kujifanya nini, kujivinjari na kuchangamkia wanawake na kuchanga na kupopea kwenye pombe na kula nyama choma na kufanya rasa kila namna, akikosa kujua ya kwamba anaendelea kuseeka, akikosa kujua kwamba pesa zinaisha, akikosa kujua kwamba hivi karibuni atakuwa hana kitu na ataanza kula nini, makabi, ataanza kukula chakula cha nguruwe. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka ukatumie your time well, well. Your time, use your time, every given opportunity, every given time to you, use it maximally and use it profitably in the name of the Lord Jesus Christ. Maana usitumie wakati wako mwingi wa lousing around. Usitumie wakati unakuta mtu analia kwamba ana njaa, hana pesa, hana nini, lakini akiamka asubuhi hawazi, hafikirii namna ya kutafuta kazi, namna ya kufanya biashara, namna ya kujishughulisha ili pesa zikaingie mkononi mwako. Alafu baada ya the end of the day unasema nimerogwa. Kama ni kurogwa, ni wewe unajiroga zaidi. Kurogwa kuko sikatai, lakini wewe nawe unajiroga zaidi, maana unazembea. Mtu wa kuzembea hajui kupima wakati, hajui kupima masaa. Masaa yanakwenda, yeye anaenda na kivuli, anaenda na jua. Vile linavyoenda ndivyo anasonga, vile linasonga ndivyo anasonga. Mtu aina hiyo ni hasara hata mbele za Mungu, ni hasara kwa jamii, ni hasara kwa society, ni hasara kwa marafiki na hata kwa majirani. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usiwe na roho ya kuzembea. Use your time well.
Use your time profitably in the name of the Lord Jesus Christ. Maana ni wakati wa kujifunza kukomboa, kuukomboa wakati. Utaukomboa namna gani? Kwa kufanya yaliyo mema, kwa kufanya yaliyo kweli, kwa kufanya yaliyo ya haki. Do the right thing at the right time, at the right place in the name of the Lord Jesus Christ. Don't do things that are not right in the right place, because you'll be rendered useless, completely useless. Do the right thing at the right place, at the right time, because we have been given God, time with God. Mungu ametupatia wakati na anaangalia kabisa aone, are we using our time well or we are wasting our time? Because if we waste our time, then we will be completely wasted even in the kingdom of God. Hatutapatikana, itakuwa ni ngumu, maana muda wa kujikomboa tuliuacha, muda wa kujisalimisha, muda wa kujirekebisha, muda wa kuungama, muda wa kukiri, ili tukaweze kusamehewa, tukaoshwe na tukafanywe wapya, tukaingie katika nini? Rest ya Bwana, tukaingie katika nini? Opportunities za Bwana, tukaingie katika nini? Katika ahadi za Bwana. Tulimaliza wakati mwingi kwa kusembea, kwa kukula vitu ambavyo havifai, kwa kukua walafi na kukua walefi na washorati na aina yote ya tabia mbovu. Tukaingia katika majibizano na watu, tukaingia katika makomvi, tukaingia katika vita, tukaingia katika mambo ya mahasira. Unakuta mtu ameokoka lakini hasira, ana hasira kama ya mkisi. Jamani, ukiwa na hasira kama ya mkisi, Biblia inasema, muda Waswahili wakasema hasira ya mkisi ni furaha ya kunguru. Na kwa hivyo hasira ya Mkristo ni furaha ya shetani. Hasira ya Mkristo ni furaha ya shetani. Kwa hivyo jielewe vizuri, jifahamu vizuri, mtu wa Mungu, ya kwamba you are born again. You are no longer a child of the world. You are a child of God, born from above. And now you are aiming at entering the rest of God. You are aiming at entering the promises of God that we have been given by God himself in the Holy Bible, in the Holy Word of God. Ya kwamba ahadi za Bwana ni za ajabu, na ahadi zenye ametupatia ni za ajabu, ni za kubarikiwa, ni za kuinuliwa, ni za kukua juu, ni za kuendelea kuwa mbele ya wengine, ni za kuwa juu wala sio chini, ni za kubarikiwa mashambani na kubarikiwa mjini, ni za kuinuliwa, vikapu vyetu vinajaa usiku na mchana, ya kuwa na mazao ya tumbo zetu yatabarikiwa, maongeo ya ng'ombe zetu na mifuko yatabarikiwa. Jamani, ahadi zetu ni za ajabu, maana ukisoma Isaya 16 kuanzia 11 inasema malango ya watakatifu itafunguliwa, itakuwa wazi. Itafunguliwaje? Malango ya watakatifu itakuwa wazi. Na sasa kama wewe si mtakatifu, jamani, malango yako yatafungwa, yatafungwa. Maana it's directly opposite. Whenever you go contrary to the word of God, things go opposite to your side and you start now crying and gnashing your teeth. Itakuwa ni hatari. Lazima nikuonye, lazima nikurekebishe na nikuandae ya kwamba tunaishi nyakati za hatari, nyakati ambazo unahitaji hekima hata kutembea katikati ya watu, unahitaji hekima hata kuongea katikati ya watu, unahitaji hekima hata kusimama mbele ya watu, unahitaji hekima hata kufanya mambo ndani ya watu ama katikati ya watu. Lazima uwe na hekima. Ukiwa na hekima, watu watajua na watagundua, na hata kama watakwambia, watajua huyu mtu ana hekima kwa namna anachinja anavyofanya mambo, sio mtu mpumbavu na sio mtu mjinga. Katikati ya wajinga utaondolewa, katikati ya wapumbavu utaondolewa. Utakuwa you are saving time, you have occupied your time well and you are using your time well in the name of the Lord Jesus Christ. So make sure that you are using your time profitably. Let the time that you live, every single minute, every single second, every single hour, profit your life, both spiritually and physically. And God will remember you in everything you do, and will make sure that He ushers you into the promise, into His promises that are long lasting. God bless you and God remember you in all this. Maana wakati wetu wa kuona wema wa Bwana, wakati wetu wa kuona fadhili za Bwana na kuona upendo wa Bwana. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Tunaonywa tusiwe wajinga. Kwa hivyo hatuna nafasi kabisa. Mtu wa Mungu, ninakuomba saizi na nakuonya, usipatie shetani nafasi ya kukuita mjinga, maana akagundua wewe ni mjinga, kile shetani atakufanya vituko. Utakuwa naishi maisha ambaye ni ya dilema, utakuwa naishi maisha ya regret every time. You'll be regretting, regretting while other people are pursuing and going on and moving on well and getting uplifted and moving to another glory. You'll be there stagnant. You'll be there stagnant.
Because uliamua kuwa mjinga, uliamua kuitwa mjinga, uliamua kukaa kiupumbavu, mtu asiyejielewa, mtu asiyejifikiria vizuri, mtu asiyeona mbele. Jamani, ahadi za Bwana watu wataingia, watakuacha kama bado ungali katika upumbavu wako, watakuacha kama bado ungali kwa ujinga wako. Nikaomba jioni ya leo, ni maombi yangu jioni ya leo, na ninakusihi mtu wa Mungu ya kwamba tokeni katika tabia za ujinga, tokeni katika mienendo ya ujinga, tokeni katika mavao ya ujinga, tokeni katika kuona kwa, yani kila staili ya ujinga tokeni kati yao. Tulifundishwa na Mwalimu Samuel akasema vizuri ya kwamba hata staili yetu ya kuvaa mavazi, ya kuweka nywele, ya kuweka maridadi na vitu viburi vya aina yote vina upumbavu mwingi sana, maana ni shetani ameintroduce in the world to confuse the true Christians for them to become lukewarms. And when you become a lukewarm, you have no space in God's kingdom. So itakuwa ni tatizo, itakuwa ni hasara. Mungu akusaidie. Sitaki uitwe mjinga, sitaki uitwe mpumbavu, na sitamani mtoto wa Mungu yeyote aliye katika mtandaoni humu kuitwa mpumbavu na kuitwa mjinga simply because ameamua kufuata njia iliyo opposite the word of God, na anafanya vitu kiupumbavu, anafanya vitu kiujinga, mpaka shetani anashangilia akiwa mbinguni ama akiwa kuzimu. Tunataka kumnyima nafasi shetani asipate nafasi ya kushangilia, asipate nafasi ya kushangilia. Badala yake tumpatie hard time ya kulia na kuomboleza kila wakati kwa mema tunayofanya, maana Biblia inasema tuushinde uovu kwa kutenda mema, kwa kutenda wema. Wakati huu ni wa kuushinda uovu kwa kutenda wema. Kwa hivyo kama utakuwa mtu wa kujifunza kila wakati na kuhakikisha unatenda yaliyo mema, ndivyo ama ndiko kuushinda ulimwengu wa uovu. Maana ulimwengu wa uovu umekithiri kila kona, kuanzia kwa ndugu zako wamezaliwa nao, kuanzia kwa dada zako mko pamoja nao, kuanzia kwa mzee wako amekuoa, kuanzia kwa mke wako ambao umeoa. Upumbavu sasa umeingia mpaka ndani ya jamii, ndani ya familia, ambako you cannot erase it, but you can evade it. Uwezi ukavuta, lakini unaweza hepa. Mungu anakupatia hekima ya kuhepa vitu vya namna hivyo. Ukiona ndugu yako, dada yako, ama mke wako ama mume wako ameanza kuvaa kufanya vitu vya kupumbavu, na wala usiviige wala kufanana naye. Tumia njia ya hekima, mwepuke vizuri, mwepuke taratibu mpaka akuje mwenyewe kujilaumu aseme, ai, kumbe mimi yale ambayo nafanya sio mazuri. Naye Mungu atakutukuza, mtu wa Mungu atakutukuza. Maana nini? Hauenendi kwa njia, haufanyi vitu kiupumbavu, unafanya vitu kihekima, ukiukomboa wakati, ukijua usiku umeenda sana, usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Hey, Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Ningependa kusonge mbele, tuende kwa namna ingie kwa point nyingine. So I urge you, my brother, my sister, to live wisely and make every opportunity and make sure that you are redeeming your time so that you don't waste time at all, at all, because time is money and time is life. So when you waste time, you are losing your life, you are losing your money, you are losing your property, you are losing your riches. And make sure that you don't lag behind. Usiachwe nyuma na wengine. Nawe kasa mwendo, kasa mwendo, wakutukane, wakukeuke, wakuchukie, wakuseme vibaya, usiwaangalie, because if you start confronting people, if you start answering people every question they question you, utakuwa unamaliza wakati mwingi. Wakati utarudi normal ili uanze kufanya mambo yako, utapata muda umeenda, na muda ukienda, basi umepoteza mambo mengi. Mungu akusaidie. Usiwe mtu wa kujibu watu kila wakati. Ati mtu amekuongelesha vibaya, lazima umjibu. Mtu amekutukana, lazima umjibu. Mtu amekukombeza, lazima umjibu. Mtu amekuinukia, lazima umjibu. Hapana, huo sio wakati, hatuna wakati huo. Usimalize wakati kwa makombano ya vitu vya dunia. Hapana, don't waste your time. It's no longer on our side. Time is no longer on our side. It is no longer on our side. So let us use every small opportunity that God has given us to live well, to live wisely, to live as gentlemen and gentle ladies. Yani tufanye yaliyo mapenzi ya Baba wetu aliye juu mbinguni. Ningependa tukaingia katika maandiko matakatifu tena so that we redeem very fast our name, we redeem our time. Tutasoma kitabu cha Yohana mlango ni wa 9, mlango ni wa 9 mstari wa 4 mpaka ya mstari wa 4 kwenda mbele. While it is daytime, we must do the works of him who sent me or who has sent us. Night is coming when no one can work. Hebu tuingie katika kitabu hicho Yohana, tusome kitabu cha Yohana mlango ni wa 9. Yohana mlango wa 9 inasema hivi, ni vizuri tusome ili tukaweze kuelewa na kufahamu, maana itatusaidia. Mlango ni wa 9 na mstari mdogo wa 4. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu, ya kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Huo ni muda ambao ni mzuri sana, tunaonywa na mtume wa Mungu akaliongea kinakaubaka tena waziwazi bila kulificha, ya kwamba inatupasa sasa, huu ni wakati wa sisi kumtumikia yule aliyetutuma, kumtumikia yule aliyetukomboa, kumtumikia yule aliyetuponya, kumtumikia yule aliyetutoa ndani ya matope, kumtumikia yeye yule aliyeona tumewezwa na akaja kutufungua na akatuachilia tukawa huru. Maana mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo sioni ni kwa nini Mungu akakufungue, akakutoa katika utumwa wa kila namna, akakuweka huru, na tena wewe mwenyewe unajilazimisha kwanza kurudi tena katika kifungo ambacho Mungu alikuwezesha kujifungua. Mtu wa Mungu, unapotenda dhambi ya aina yote ni sawa na kujitia kwenye gereza, ni sawa na kujirudisha kwenye seli ambayo kwa Mungu amekuwezesha akafungua milango, vile alivyofungua milango ya kina Petro na Yohana, na akafungua milango ya Paulo na Sila, na wakatoka ndani ya gereza. Sasa wewe milango ikafunguliwa, utoke ndani ya gereza ya machafuko, utoke ndani ya gereza ya usharati, utoke ndani ya gereza ya uchoyo, wivu na hila na chuki na machungu. Umefunguliwa ukatoka nje. Tena wewe mwenyewe kwa hiari yako, kama mtu ambaye aliibwa kwa nyimbo ya tupatupa, yani akasema kwa akili zangu timamu, mimi mwenyewe nimechagua kwenda jehanamu kuliko kwenda mbinguni. Jamani, hatutaki kuwa wapumbavu wa namna hiyo. Hatutaki kuwa wajinga wa namna hiyo. Yaani ni wakati wa kutekeleza kazi zake aliyetutuma humu duniani. Aliyetutuma ana sababu ya kutupatia na ametupatia muda wa kuzifanya hizo kazi. Maana baada ya kuzifanya hizo kazi na kuzikamilisha, tena yeye mwenyewe atatuchukua na kwenda kumlaki mawinguni na kuketi naye milele na hata milele katika mapumziko yasiyokuwa na vita, yasiyokuwa na magonjwa, yasiyokuwa na vifo, yasiyokuwa na kila giza halitakuwepo, maana atakuwa ameenda kutupumzisha. Kwa hivyo ni wakati wa kufanya kazi yake yule aliyetutuma. Maana anasema nini pale mwisho? Anasema kumbuka, kumbuka giza linakuja. Giza likishaingia hautakuwa na macho ya kuona. Hautakuwa na macho ya kuona hata kama ulikuwa umeenda shambani kulima. Jamani, unalima wakati kungali mchana. Huwezi ukalima usiku. Huna macho ya kuangalia wenye usiku kwenye giza. Una macho ya kuona vitu mchana. Mchana inamaanisha nini? Utakatifu. Mchana inamaanisha nini? Purity. Mchana inamaanisha nini? Haki. Mchana inamaanisha nini? Kweli. Wacha kweli ikae ndani mwako. Wacha haki ikae ndani mwako. Wacha utakatifu ukae ndani mwako kila sekunde na kila saa. Ombeni Bwana, kuweni mtu wa kutubu kila wakati. Ombeni msamaha kwa Bwana, maana hujui lipi na lipi umelitenda pasipo hata kujua. Wakati wa giza ukifika, hautaweza kufanya kazi. Kwa hivyo wakati Mungu amekupatia fursa ya kumtumikia na kuwatumikia wenzako kwa njia iliyo nzuri, help those who are poor, stand with them, stand with those who are crying, wanyweshe, walishe, wavishe. Yaani fanyeni kazi ya Bwana kwa njia iliyo tofauti tofauti, maana Mungu ametupatia vipawa tofauti na talanta tofauti tofauti za kusaidia, za kuweza kusimama na wenzetu na kuweza kuwasaidia. Kama umepewa roho ya kupatanisha, patanisha watu usiku na mchana, na wala usichoke kupatanisha wala kupagua wala kupendelea. Wapatanishe, maana ni kazi ya Bwana. Kama umepewa roho ya kufanya miujiza, fanyeni miujiza kana kwamba hutafanya tena. Fanya, maana Mungu amepatia fursa ya kufanya miujiza. Kama umepewa roho ya kufundisha, fundisha watu kana kwamba hutafundisha tena, maana wakati utafika ambapo utakuwa umechoka, hautaweza kuwafundisha tena. Kama umepewa kazi ya kutabiri na kuona maono, nena hadharani kutoka kwa Mungu yale Mungu amekuonyesha, yale Mungu amekunenea, yanene hadharani, maana ni kazi ya Bwana umepewa. Yaani tumieni kila gift ambayo Mungu amekupatia, tumieni kila talanta ambayo Mungu amekupatia kumfanyia kazi pasipo kuchoka na pasipo kuchukwaza na wala kunungunika, na wala usikubali kusukumwa. Fanya kazi kwa hiari, kwa kujitolea. Naye wakati ule ambao utakapofika, ambao ni wa usiku, ambako sasa mtu atashindwa kufanya nini kazi, wewe utakuwa tayari, kazi yako itakushuhudia, matendo yako mema yatakushuhudia, imani yako nzuri itakushuhudia mbele za Mtakatifu, nao utaitwa mbarikiwa.
Utaitwa mbarikiwa. Kwa hivyo huu si wakati wa kurelent, huu si wakati wa kuwa wazembe, huu si wakati wa kuwa wadhaifu, huu si wakati wa kulaza damu, huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kuwatumikia, kumtumikia Bwana na kusimama na watu wa Mungu kwa njia yoyote ile. Umepata opportunity, use it, use that opportunity well, so that let heaven know, not even people to know, but let heaven know that you are working. Let heaven know that you are doing a recommendable job, a job ambayo Mungu akiangalia akiwa mbingu anafurahia. Na Mungu akikufurahia, mtu wa Mungu, kubarikiwa ni lazima, kupona ni lazima, kufunguliwa ni lazima, kuinuliwa ni lazima, kutakasika ni lazima. Kwa hivyo fanyeni mambo yatakayofanya Mungu akiwa mbinguni akafurahie na Roho wa Bwana akashangilie. Utakuwa mwenye kubarikiwa usiku na mchana. Utakuwa na maongeo ya vitu vingi sana vitaongezeka na utaitwa mbarikiwa wa ajabu. Nataka tukaingie katika pointi ya tatu. Pointi ya tatu nataka tukaisome katika maandiko matakatifu, maandiko matakatifu ya Romans, kitabu cha Warumi 13, kitabu cha Warumi 13, Warumi 13, naye Mungu atatubariki. Kufika hapo, sijui kama bado tungali pamoja ama tumeanza kulala kidogo. Kama tuko pamoja, can I see the yes? Ni vizuri, ni vizuri. Mungu atubariki na tutende mazuri, maana ni vizuri tuende kwa pamoja, ili tukibarikiwa tunabarikiwa kwa pamoja, naye Mungu anatuinua kwa pamoja, anatujenga juu ya mwamba usiotingizika, anatujenga ndani ya mwamba ambao haupenyeki na wachawi, ambao haupenyeki na waganga, ambao haupenyeki na nguvu za giza, maana ametujenga ndani ama juu ya mwamba wake. Kwa hivyo wacha tukasome kitabu cha tatu, ni Warumi 13. Warumi 13, tutaanza na mstari mdogo wa 12 ama nitaanza na mstari wa 11. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia. Tukijua ya kwamba saa ya kuamka kutoka ndani ya usingizi, maana usingizi ni dhambi, usingizi ni uzembe, usingizi ni udhaifu, usingizi ni unyonge. Tusijitie unyonge, ni wakati wa kujitia nguvu, ni wakati wa kujitia nguvu na kujipa moyo na kusonga mbele na kasi ya Bwana na kutekeleza wajibu wa Bwana kwa wanadamu, kutekeleza wajibu wa Bwana kwa ndugu zetu, kwa dada zetu, kama vile andiko linavyotuamuru tuwafanyie yaliyo mema, tuwafanyie yaliyo mema, because the Bible is very clear. Inasema nini? Tukijua ya kwamba wakati wa kulala umekwisha, wakati wa kusinzia umekwisha, masaa ya kuamuka imefika, masaa ya kuangaza imefika, because the Bible in Isaiah inasema arise and you'll be shined upon, arise and you'll be shined upon. Kwa hivyo unapoinuka naye Mungu atakuangaza, lakini unapojilaza basi giza litakufunika, unyonge utakufunika, uzembe utakufunika, umaskini utakulemea. Jamani, kutoka katika umaskini ni lazima uchukue jembe ukaamka asubuhi na ukafanye kazi. Lazima uchukue silaha ya kufanya kazi, lazima uchitume kufanya kazi, ndiposa uwe na pesa, uwe na mali mkononi, ambayo hata Biblia ikasema ya kwamba utakuwa na uwezo wa kuachia urithi watoto wa watoto wako. Na kwa hivyo uzembe hauruhusiwi, udhaifu hauruhusiwi, unyonge na ujitia unyonge na kulialia hakuruhusiwi. Ni wakati wewe mwanadamu uamuke, ufunuke macho, funguka macho. Ni masaa ya kuamuka, sio masaa ya kulala tena. Anaendelea kusema hivi, kwa maana sasa uokovu wetu u karibu sana, u karibu nasi kuliko ulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nini? Za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ukomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata Kuwasha tamaa zake. And that's why I was telling you, and I repeat telling you even now, that it is time for us to redeem our time. How do we redeem our time? Huu si wakati wa kuangalia tamaa zinazowasha za mwili. Because ukianza kuweka mawazo yako katika tamaa za mwili wako, mwili unataka hili, mwili unataka lile, mwili unataka hiyo, unataka mtura, unataka nini, unataka yani hayo mambo ambayo mwili unataka, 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 usiyakubali, usiyaruhusu, na wala usiruhusu mwili ukuongoze. Maana mwili ukikuongoza utakukosesha vitu vingi sana, and it will be wasting your time. Redeem your time. Maana ukijua ya kwamba wokovu wetu umekaribia sana, unyakuzi wetu umekaribia sana, siku za kumwona Mungu kwa alama zake zimekaribia sana, siku za Yesu kurudi na kulinyakua kanisa la Bwana zimekaribia sana kuliko vile ambavyo tuliamini mwanzo, kuliko vile ambavyo tuliokoka mwanzo. Siku za Bwana zimekaribia, na wakati siku za Bwana zimekaribia, mtu wa Mungu, achaneni na tamaa za mwili zote, achaneni na miwasho ya mwili na tamaa na miwasho yake, waachana nayo. Ebu be in control of your body and every organ of your body. Be in control. Do not allow any organ of your body to lead your life or to control your mind. Don't allow it, because if you allow the body to lead you na tamaa zake, ndugu yangu, utaisha. Na wakati utafunuka macho kuona, utakuwa ni kama hao wanawake ambao walikuwa wapumbavu watano. The wise ones walilala, lakini wakiwa macho, wakijua taa zao tayari zina mafuta na kuna mafuta spare. Hawa wapumbavu wakalala, wakasahau, muda ukaenda sana na taa zao zikasimika. Ziliposimika, wakati sasa parapanda imelia, bwana harusi amefika, wakiinuka ndani ya usingizi, wanarusha mablangeti, wanatoka kwenye kodoro nzuri, walikuwa wamelala sana, usingizi murwa, usingizi mnono, usingizi mtamu. Wakati wanainuka, wanafumbua macho kuangalia taa zao hazina mafuta na haziwaki, zimezima. Wakaanza namna ya kuomba wenzao, "Tafadhali tusaidie, tafadhali tusaidie." Hawa wakawaambia, "Mafuta tulio nayo yatutosha sisi, kwa hivyo shika njia, enda dukani mkaenda mkanunue." Na hao wapumbavu, katika upumbavu wao, hata heri njema, heri wangekatalia hapo tu ndani ya hiyo nyumba, wangepatikana. Lakini katika upumbavu wanaambiwa, "Amuka mwende dukani mkanunue." Wakaamuka kuondoka, na katika kwenda dukani kwenda kununua ili wakarudi, wakati waliamka tu kuondoka kidogo, naye bwana harusi akaingia. Masaa usiyoyajua, masaa usiyoelewa, hapo ndio unyakuzi wa kanisa unaenda kufanyika. Hapo ndio baraka zako zinashuka. Na kwa hivyo baraka zikishuka zikapata umelala, zinachukuliwa na wengine ama zinarudishwa mbinguni. Na ndio naona wengi wenu, si ya kwamba Mungu hawafikirii mazuri. Wengi wetu si ya kwamba Mungu hajatupangia mema, ametupangia mema sana, lakini wakati ndio huwa hatuelewi. We do not know how to read times. We don't understand majira ya Bwana ya kutujilia, masaa ya Bwana kutujilia, wengi hatutambui. And that's why tunapenda kulala usingizi na kuliko kufanya nini? Kuwa sober. We ought to be sober enough so that we can realize even the presence of the Lord and the coming of the Lord and the visitation of God in our lives. Because many times God has made his visitation to his people, including you, including me. Lakini anakuta tumelala katika mambo ya dunia. Tumeingia siasa, tumeingia mambo porojo, tumeingia vitina vya ploti, tumeingia vitina vya shambani, tumeingia vitina vya ukoo. Sasa hapo baraka za Bwana zinakuja zinatupata, hatuko katika nafasi ya kuzipokea, zinachukuliwa na malaika, zinarudishwa mbinguni. Tunabaki pale tumesembea, tunabaki pale na umaskini, tunabaki pale tunalialia. Mtu wa Mungu, be sober enough, ukijua masaa ya kuamuka imefika. Kwa hivyo inukeni, amuka kutoka kwa hiyo usingizi ya ulevi, amuka kutoka kwa hiyo usingizi ya vitina, amuka katika hiyo usingizi ya uchoyo na wivu. Toka ndani ya vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo shetani ameinuka, amemanufacture na ameweka mbele ya watakatifu ili wakilewa navyo wachanganyikiwe, wakae kama yeye. Mtu wa Mungu, jiokoe. Masaa hayaturuhusu, masaa yameenda sana. Time has gone so fast and time is running out, so it is you to run very fast. Kimbia sana, kimbia sana, tokeni katika upumbavu, tokeni katika ujinga, tokeni katika makomvi, mnakombana bila sababu, tokeni katika kujichanganya. Wewe leo uko kanisani, mtondogoo, mtoo kesho uko kwa mambo yako. Wengine roho ya wivu imejaa ndani mwenu mpaka leo hii. Ukisikia mtu mwingine anataka kubarikiwa, ni wivu kinajaa, waru imejaa ndani ya akili yako, imejaa ndani ya moyo wako, mpaka unaanza kusema, "Na huyu kwa nini abarikiwe? Kwa nini sio mimi?
Na sasa nakuuliza, kama hutaki yeye abarikiwe na Mungu amemwandaa na wakati wako umefika, kwa nini unaona wivu? Siwe nao ukang'ang'ane, ili wakati wako ukifika, naye Mungu atashuka kwa ajili yako na atakubariki vivyo hivyo, na wewe utabarikiwa. Kwa hivyo wacha tusioneane wivu, tusionane uchungu wakati wengine wanabarikiwa, wakati wengine wanainuliwa. Let us assist them, let us encourage them, let us pray for them. Tukiukomboa wakati, tufanye yaliyo mema ili mbingu naye ikashangilie. Nimekuambia kwamba mbingu ikishangilia na Mungu akatabasamu kwa ajili yako, wanadamu wakatae wakubali, wachawi wakatae wakubali, unabarikiwa na unainuliwa katika viwango vya juu. Kwa hivyo masaa ya kuamka imefika, masaa ya kutoka kwenye usingizi wa dhambi, masaa ya kutoka kwenye usingizi wa maovu, masaa ya kutoka kwenye usingizi wa ukatili, masaa ya kutoka kwenye usingizi wa siasa potovu, masaa ya kutoka kwenye mambo ya usherati na ushirikina na aina yote ya mambo ya mwili. Masaa imefika tukatoke ndani ya dhambi na uovu, tukaingia katika nuru na mwangaza. Bwana akatuangaze na tutende yaliyo mema, na yale ya mema ndiyo yatakayoshuhudia mpaka mwisho. Yatatushuhudia, yatatusimamia, yatakuwa akiba kwetu, na yakiwa akiba kwetu, wakati mwana wa Adamu anafunuliwa, tutakuwa na akiba ya mafuta ya kuweza kuweka ndani ya taa zetu, na tuangaze tena na tuweze kumlaki, twende pamoja naye na kuburudika naye milele na hata milele. Kwa hivyo wakati wa kulala umekwisha. Mtu wa Mungu, kama ulikuwa bado unalala na matendo yako ya giza, hiyo sasa ni wakati unaambiwa vueni, yavue, yavue vile unavyovua vazi kuukuu ambalo unajua limeisha na unataka kulitupa ama kulichoma. Vua hayo matendo yote yaliyo ya giza, jivikeni sasa matendo yaliyo mema, jivikeni utakatifu, jivikeni haki, jivikeni kweli, jivikeni nini? Usafi wa moyo. Mtu wa Mungu, hasira ni ya nini? Vita ni ya nini? Makombano ni ya nini? Kuinukiana ni ya nini? Kuchukiana bila sababu ni nini? Wewe hutaki kuwasamehe watu ni nini? Wewe mbona unalala katika usingizi wakati umekwisha? Wasamehe watu, songa mbele. Wacha kuwapepa watu, waondoe ili ukawe free, ukawe mwepesi wa kusonga mbele na kazi ambayo Bwana amekupatia. Use every opportunity God is giving you right now. Use every moment that God has provided before you. Use it profitably for the good works of God. For the good works of God. Use it and you realize the promises of God in a meaningful way. Utarealize ya kwamba ahadi za Bwana hazivunjiki na hazidanganyi. Zitatimia kwako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utainuliwa ukiwa mjini, utainuliwa ukiwa mashambani. Vikapu vyako vitajaa chakula usiku na mchana, from January to December. Utakuwa mtu wa kubarikiwa, uzao wa tumbo lako utaitwa mbarikiwa. Maongeo ya ng'ombe zako yatabarikiwa, ama mbuzi zako na kondoo yatabarikiwa, malisho ya shamba yatabarikiwa. Yaani nakwambia, unapokuwa mjini unabarikiwa, unapokuwa mashambani unabarikiwa, ukiingia na unapotoka unabarikiwa. Yaani Deuteronomy 28 yako yote kuanzia hapo 1 mpaka 14 ama 11 pale inaongelea mambo ya baraka ambazo zinaambatana na wanaomwamini, ambazo zinaambatana na wanyenyekevu, ambazo zinaambatana na waliomjua Mungu wa kweli na wakatubu dhambi na maovu, wakaondokea ulimwengu wa giza na wakaambatana na haki ya Bwana na kweli ya Bwana ikakaa ndani mwao. Mtu wa Mungu utaitwa mbarikiwa. Masaa ya kulala imekwisha. Tokeni ndani ya dhambi, tokeni ndani ya unafiki, tokeni ndani ya unafiki, unafiki wa kujichanganya changanya. Hali ikifika Jumapili unavalia ngozi ya kondoo, lakini kuanzia Monday to Friday wewe ni mbweha, wewe ni mbweha. Mtu wa Mungu, usikubali ukaitwe mbweha, usikubali uitwe mbweha, usikubali kuitwa mpumbavu na usikubali kuitwa mjinga, maana haukuumbwa na hizo characters. And do not allow such characters to overpower you. Rather, take control of your life. Take control, full control of your body, full control of your mind, full control of your spirit. And God will lavish you with every blessing of this world. Mungu atakubariki na atakutenda mema na atakuinua katika viwango vya juu. Kwa hivyo masaa ya kulala imekwisha, masaa ya kuamka. Yaani Biblia inasema usiku umeenda sana, usiku umeenda, ama masaa ya giza yameenda sana. Kwa hiyo ni masaa ya kuamuka ili tufanye kazi ya Bwana. And that's why I'm proud to say that only God lives outside time. And like we human beings, Jeremiah, that's in the book of Jeremiah chapter 4 verse 14. Eh? Only God is beyond time. Only God is beyond time, but every human being is within time. So let us maximize our time. Let us allocate our time well. Let us do things profitably so that we don't waste any single minute. Usipeane nafasi yako hata sekunde ya kwamba ikatumikiwe na shetani. Usimkodishe shetani masaa yako. Usimkodishe shetani masiku zako. Usimkodishe shetani miezi yako na miaka yako. Ni wakati wa kumtumikia Bwana kihalali na kihalisi. Wacha tusome maandiko katika kitabu cha barua ya First Second Peter. Naomba mtu anisomee kama kuna mtu yeyote amepata 3 verse 8. Second Peter chapter 3 verse 8. Kama kuna mtu amepata mbele yangu anaweza tusomea hiyo. Second Peter chapter 3 verse 8. Second Peter chapter 3 verse 8. Kama hakuna nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo Bwana hapendi tuwe watu wasioelewa, bali angependa tukafahamu neno katika ukamilifu. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bali wote wafikirie toba. Huyu Mungu hajawahi tamani tumalize wakati wetu, tu waste time yetu, alafu mwisho tuangamie katika dhambi. Hatamani hata kifo cha mwenye dhambi. Anatamani kila na mtu afanye bidii, afikirie nafasi ya toba. Maana ukiungama, mtu wa Mungu, whether uliua, whether ulitoa mimba, whether ulifanya nini, utasamehewa. Ukiwa umeungama dhambi mbele za Mungu na moyo wako wote, utasamehewa dhambi. And so use your time well. Repent of every sin. Confess every sin. Make sure that nothing stops you from doing what is right. Make sure. Allow nothing to stop you from doing what is right. Usikubali chochote kikawa hindrance katika wewe kutubu na kuungama na kuhakikisha kwamba umekaa sawasawa na mapenzi ya Baba wetu aliye mbinguni. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahii watu wanaopotea hawajaungama. Mtu hafurahii watu wanapata maajali wanakufa hawajatubu, maana ni hasara na ni uchungu kwa Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, use your time well because tomorrow you never know what will befall. Biblia inasema ya kesho ni Mungu peke yake anajua, na akasema usisumbukie ya kesho, maana ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo ungama kama ni saa hizi, kama ni kutubu dhambi, tubu dhambi saa hizi. Kama ni kuacha mchezo, wacha huo mchezo ulio nao saa hizi. Kama ni kutoka ndani ya unafiki, toka ndani ya unafiki saa hii mpendwa. Usingoje ukisema kesho nitajaribu. Utajaribu nini? Unajua ya kesho? Who knows about tomorrow? None of us. Vile tulivyo hivi, vile tulivyo kwa mtandao, hata tukiwa 30 ama 20, hakuna ajuae mambo ya kesho ila ni Mungu peke yake. Kwa hivyo make maximum use of your time given to you. The opportunity that God has given to you to live, live as a wise person, live as a wise man, live as a wise woman. Don't live as an arrogant person. Arrogance does not pay. Arrogance kills. Mtu wa Mungu, ni wakati wa kubadilika na tufuate Kristo katika kweli. Ni wakati wa kubadilika na tumtumikie Mungu katika kweli. Ni wakati wa kubadilika na tufanye vitu vitakavyoinua utukufu wa Bwana usiku na mchana. Ni wakati wa kubadilika na tufanye mambo yatakayosababisha Roho wa Bwana akafurahie pamoja nasi. Ni tufanye mambo yatakayowezesha presence of God to go along with us in every sphere, ya kwamba presence ya Mungu ipate kuandamana nasi, uwepo wa Mungu uambatane nasi kwa kila njia, kwa kila mpango. Uwepo wa Mungu uambatane nasi.
Mtu wa Mungu, usifanye vitu vya ujinga, usifanye vitu kiholela. Wakati wa kufanya vitu kiholela umekwisha. Wakati wa kufanya vitu kama mjinga umekwisha. Wakati wa kufanya vitu kama mpumbavu umekwisha. Wala hatutamani mtu yeyote katika mtandaoni humu na katika familia zetu watu wafanye vitu kiupumbavu. Hapana, ni wakati wa kuwafundisha every minute, every minute, every second, every hour. Let us teach our people that are around us. Let us teach many so that they can come out of that foolishness. They can come out of that situation ambayo ni ya arrogance. Watoke ndani ya kiburi, ndani ya ujeuri, ndani ya makomvi, ndani ya matusi, watoke ndani, wamjue Mungu wa kweli na wamtumikie katika roho na katika kweli. Maana wakati umeenda sana, muda umeenda sana, usiku umeenda sana, mchana umekaribia, mchana umekaribia. Mtu wa Mungu, amend your ways, amend your ways. My brother, my sister, you are listening to me, amend your ways. Usije ukakutiliwa bila kutarajia. Yesu akasema nini? Mwivi huja wakati wa usiku, wakati watu wamelala. Maana ungejua mwivi anakuja, ungelala. Ungetambua ya kwamba kuna jambasi anataka kuja kunyang'anya vitu zangu, hautalala, utakaa macho. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kanisa linakwenda kunyakuliwa na kanisa litaibwa. Biblia inasema litaibwa, litachukuliwa ghafla. Kuweni macho, kuweni macho, usije ukawachwa. Usianze kuishi maisha ambayo ni lavishly, unaishi maisha ya kiraha, unachangamkia vitu vya dunia, unapopea kwa mambo ya ulimwengu, lakini ukienda katika ulimwengu wa kiroho, ukienda katika ulimwengu wa kimungu, jamani, haueleweki, haueleweki wala hata ufahamiki. Itakuwa ni hasara kwako, itakuwa ni hasara kwa Mungu, itakuwa ni hasara kwa jamii. Keuka, keuka sasa. Una nafasi ya kubadilika, una nafasi ya kumrudia Mungu, una nafasi ya kuachana na uovu na uweze kuandamana na yaliyo haki. Una nafasi ya kuachana na kila nguvu za giza ukarudi katika nuru na mwangaza. Una nafasi ya kuacha unafiki ambao umetembea nao miaka yote. Umevaa nguo ya kondoo, lakini ndani mwako wewe si kondoo. Jamani, hiyo nguo tupa, tupa, ujulikana hadharani. Kama we ni mbweha, tujue wewe ni mbweha. Kama we ni nyang'au, tujue wewe ni nyang'au. Kama we ni fisi, tujue wewe ni fisi. Lakini usije na nini na nguo ya kondoo, tukuelewe wewe ni mwana kondoo, kumbe ndani mwako ni fisi inatumaliza, kumbe ndani mwako ni mbweha inatukula. Wakati umeenda sana, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Redeem your time, use your time well. Komboa wakati, komboa wakati, mtu wa Mungu. Ni wakati wa kugeukia Mungu katika kweli. Unafiki weka kando, mchezo ya utotoni imekwisha. Ni ufanye vitu kama mtu mzima na ueleweke, mbingu ikujue. Wacha kuzimu ikuogope, wacha jehanamu ikuogope, maana inaona moto wa Bwana ulio ndani mwako na haki ya Bwana vile imedumu ndani mwako. Kuzimu itakuogopa, mapepo yatakuheshimu, mapepo yatakuogopa, yakikuona yanakimbia, maana inaona utakatifu mwingi ndani mwako. Huu si wakati wa kujichanganya, huu si wakati wa kulewa, huu si wakati wa kuwa walafi, huu si wakati wa kufanya usherati. Na Jumapili tunakuja kanisani tunasema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawezi kusifika katika dhambi, hawezi sifika katika maovu, hawezi sifika katika mabaya. Yesu ni mtakatifu, atasifika katika utakatifu. Yesu ni mwaminifu, atasifika katika uaminifu. Yesu ni mwema, atasifika katika wema. Yesu ni mkuu na atasifika katika ukuu wake. Ukatae ukubali, anabaki kuwa mkuu, anabaki kuwa kiongozi, anabaki kuwa kielelezo, anabaki kuwa mwamba wa uzima na usalama wako. Kwa hivyo jisalimishe, mtu wa Mungu, komboa wakati. Na kama tuko mahali hapa, kuna mtu kwenye mtandao jamani hajaokoka, ningependa uombe pamoja nyuma yangu ili Bwana akuorodheshe katika listi ya watu walio tayari kuona ufalme wa mbinguni. Na hivi ningependa tukaombe pamoja nawe. Nataka nikaombe na mtu kwa mtandao huu kabisa. Kama kuna mtu amekuwa akijichanganya, amekuwa akijilewesha, amekuwa akifanya vitu vya upumbavu, leo hii nataka nikuongoze back to Jesus so that jina lako lifutwe kwenye kitabu cha mauti na liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kama kuna yeyote, naomba ukaombe pamoja nami nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninawachana na maovu. Usiku wa leo ninawachana na dhambi, ninatubu kila dhambi iliyo ndani mwangu.
Ile ninayoifahamu na ile ambayo siyafahamu. Ninaamua kukurudia Bwana na moyo wangu wote. Naomba Bwana ukafute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekuamini na nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nisaidie Bwana, nisirudi nyuma. Simama nami nikakuone siku zote za maisha yangu. Kubali uwepo wako uambatane nami, unirekebishe na unisaidie katika unyonge wangu, ili nikavishinde vita hivi. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi, asante kwa kunisamehe maovu, asante kwa kufuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, na ni asante Bwana kwa kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka na nitakutumikia wewe miaka yangu yote humu duniani. Ni katika jina la Yesu na ndiye Bwana wetu naomba na hata kuamini. Amen. Na neno.